Miaka ya nyuma kabisa, mwaka 1998, kuna kundi ambalo linafahamika kama Rock Beach. Ni kundi la kutokea huko nje, ni kundi ambalo lilikuwa linafanya mambo mengi sana ya ajabu wakati linafanya live performance zao kutokea sehemu tofauti tofauti, lakini ulimwenguni. Ili kundi ni kundi ambalo lilikuwa linaundwa na akina dada pamoja pia na majamaa, jumla walikuwa ni 9. Ili kundi wajabu wake walikuwa wanafanya live performance wakiwa uchi, lakini pia kingine ambacho walikuwa wanafanya cha ajabu sana, wakiwa stejini walikuwa wanarusha condom. Inasemekana walikuwa wanarusha condom za dhahabu, lakini pia shabiki yote ambaye atakuwa amekamata zile condom basi anaingia backstage anakamata msanii yote, basi wanafanya kitendo cha ngono. Hiki ndo kikundi ambacho kilikuwa kinafanya mambo ya ajabu sana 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 kipindi hicho. Lakini tuachane na hizo habari, hizo ni habari ambazo nilikuwa nazikumbuka tu wakati tunaanza hizi live performance kutokea hapa hapa ndani ya Kete. Muniri, that's my name. Ukiniita Material inakuwa na sounds good sana. Na leo niko na jamaa fulani hivi, naweza nikasema ni Mbosso wa Kaskazini. Naweza nikaa nimekosea.
Mimi ni Da Silva wa Kaskazini, yeah.
Da Silva. Okay.
Ila Mbosso ni watu wamependa kuita hivyo, ila japokuwa hilo ni jina la msanii mwingine na siwezi nikakataa. Maybe unajua ukifananishwa na kitu kizuri pia ni heri, kwa sababu Mbosso ni msanii mzuri
Okay, kumbe sio mimi tu ambaye nimewaza hivi, kuna watu wengi sana ambao walikuwa wamekufananisha na Mbosso sana.
sana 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 kwa na sio kwa muonekano, ni kwa muziki ambao nafanya.
Of course.
Kwa hiyo ukiangalia Mbosso ni msanii anafanya kazi nzuri, kwa hiyo kwangu pia siwezi nikakataa kufananishwa na mtu ambaye anafanya vitu vizuri. Yeah.
Kabla tujaingia deep zaidi kwenye live performance, nini utakuja kukifanya hapa, niambie mwanzo unataka uanze kuchagua ngoma gani ili uweze kuiperform hapa, lakini tukija tukirudi tutaanza kuzungumza mengi sana kuhusiana na hiyo ngoma.
Maisha yanaenda kwa ngazi, kwa hiyo tutaanza na Dede.
Dede. Why Dede?
Dede ni ngoma ambayo ya kwanza imeanza kunitambulisha, imeniletea mashabiki wengi, na ni ngoma ambayo pia mojawapo katika ngoma zangu ambazo nazipenda.
Okay. Tutakuja kuzungumza mengi sana hapo, lakini pia tuko na watu wengi sana, nikiwa mchoyo wa fadhila sana kama sintowataja, ambao wanafanya tuonekane hapa. Nyuma kamera iko director Kenny, lakini pia wako watu wengi sana ambao wanafanya mambo mengi sana nyuma ya kamera, wanafahamika kama George na crew yake. So allow me to introduce to you, anafahamika kama Da Silva, anakuja hapa kutupa Dede Dede. Vitu vingi sana tutakuja kuzungumza baada ya kuperform. Sawa, tumerejea na umeona maajabu mengi sana ambayo amefanya mtu mzima Da Silva Dede. Nimetazama na hiki kichupa, mtu akipita pia pale YouTube chako kwako anaweza akaona kichupa fulani hivi, ni kichupa kimenyooka, lakini pia ukiangalia mandhari ambayo yametumika kule ndani ni mandhari fulani ya bush, tunazungumzia kijijini.
Yeah. Okay. Yeah.
Ilikuwaje kwanza ukaamua kuifanya hii ngoma kwa namna hiyo?
Kwanza ukisikiliza nyimbo, kwanzia ukisikiliza audio, ni nyimbo ambayo haihitaji magari, haihitaji sijui maisha fulani mazuri, sababu nyimbo inamzungumzia mwanaume ambaye anamuuliza mpenzi wake, je, nikiwa katika mandhari, katika maisha ya aina fulani, je, utaridhia maisha yangu ama itakuwaje? Ndio maana unasikia neno dede, unambembeleza mwanamke.
Dede ni nini yani?
Dede ni kama unavyomwambia mtu tete au yani kubembeleza, kwa sababu
Ni neno la kitoto zaidi ambalo umeamua kulifanya ukaliingiza kwenye mziki.
na muziki ni fasihi, kwa sababu lazima ufikishe ujumbe kwa nani watu husika. Kwa hiyo ukiangalia kuhusiana na swala la dede, Ni ambembeleza dede dede, yani kama mtoto anamwambia yani tete, yani taratibu taratibu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mwanamke, naona sikia pale today inataka nikwambie, so vile jinsi unavyowaza wewe, si hujajua bila kujua kwamba mimi mdhaifu Ya, kwa sababu kuna sio kwamba tunaandika nyimbo kwa ajili ya watu tu wa town, maclub na nini.
Wacha.
Kuna watu ambao wanaishi vijijini, anatamani amwambie mpenzi wake basi tubaki maisha ya huko, ya mjini tuyaache kama mjini. Kwa hiyo ni jinsi gani unambembeleza mwanamke wako akubali maisha ambayo